Nathaniel Maseke, tukiwa tuna mchambuzi wetu hapa atazungumza mengi. Shilingi trilioni 7.4 zimetumika kwenye kukamilisha ujenzi wa mradi mkubwa kabisa wa umeme Tanzania ambao umezinduliwa juzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na mengi yakazungumzwa pale.
Naam. Yeah.
Sasa katika hayo mengi yaliyozungumzwa, kila mtu anatamani kusikia baada ya pale tunanufaikaje?
Na ni moja kati ya jana nilikuwa maeneo ya simu 2000 mawasiliano hapo.
Ndio.
Nikaa nazungumza na wananchi kuhusiana na mradi huu mara baada ya kuzinduliwa. Matarajio yao hasa ni yapi? Sawa, tulikuwa na umeme, sio kwamba hatukuwa nao kabisa hapa nchini, tulikuwa nao na huduma ilikuwa inaendelea kupatikana. Sasa
Naona Habari Leo hapa ameandika Zambia na DRC wanataka sasa umeme wetu.
wanaotaka umeme wa Tanzania, na ukiangalia pia kiwango cha uzalishaji, nafasi yake kijiografia.
Sisi tuna ziada ya 2000 megawatt, zaidi ya 2000.
Sasa tuzungumze hapa na mchambuzi. Kwanza fedha ambayo ilikuwa imewekezwa, kodi zetu sisi wenyewe, mradi umeweza kukamilika na sasa umezinduliwa.
Kwanza karibu sana.
Karibu.
Shukrani sana.
Hapa hapa alipoanzia ndugu yetu Mengele. Wananchi aone nini aseme sasa ule mradi umefika kwangu, yani nafaidika nao moja kwa moja.
Nadhani tunapozungumza
Hebu sogelei kidogo, msaidie aipate vizuri. Msaidie pandishie tu juu hivi kidogo aipate. Hapo sawa hapo.
Okay, unajua tunapozungumzia nishati ni kitu ambacho hakiepukiki, kinagusa maisha ya kawaida kabisa ya Mtanzania. Utafahamu tu kwamba ukiachilia mbali upatikanaji wa umeme wa uhakika, kwa maana umeme toshelezi ama nishati toshelezi, kuna baadhi ya maeneo kama Ikwiriri, kama Mtanza na Mkora ambayo yenyewe yalikuwa yakipata mafuriko kutokana na mtiririko mbovu wa maji. Kwa tunavyoongea sasa, baada ya kukamilika kwa bwawa, maana yake ni kwamba hakutakuwa tena na mafuriko katika hayo maeneo. Lakini tumeona pia mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, kwamba hatupaswi kutegemea kilimo cha mvua peke yake. Kwa tunaamini kwamba kupitia kilimo cha umwagiliaji bado bwawa linaweza kuwa na manufaa ya moja kwa moja kwa Mtanzania. Kimsingi ni kwamba mradi huu wa Julius Nyerere Hydropower Station, the Stiegler's Gorge ama maarufu kama bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wake umeanza nyuma kidogo.
Ndio.
Mtakumbuka mwaka 2019 ulichukua kasi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunapata ile azma ya kuwa na nishati toshelezi, kwa sababu unapozungumza mapinduzi ya viwanda tunaanza na mapinduzi ya nishati. Kwa tunapokuwa na nishati toshelezi, kimsingi ni lazima tunaweza kwenda maeneo mengine na tukawavutia wawekezaji katika nchi yetu, lakini pia vijana wa Tanzania wakapata ajira kupitia kwenye mradi wenyewe, tumeona tangu umeanza, lakini pia kufungua milango ya kiuchumi. Utafahamu kwamba kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, kwa maana ya EWURA, imekiri wazi kwamba Tanzania imekuwa ikinunua umeme kutoka nje ya nchi. Kuna baadhi ya megawatts na baadhi ya maeneo ya nchi yetu tumekuwa tukitumia umeme kutoka nje ya nchi. Lakini sasa kutoka kununua umeme nje ya nchi mpaka kuanza kuuza umeme nje ya nchi, utagundua kwamba ni mafanikio makubwa sana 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 sana, ingawa shabaha ya serikali ni kwamba ifikapo 2030 angalau Tanzania iweze kuzalisha megawati 8,000. Hiyo ndio shabaha yenyewe.
Kutoka 2000 za sasa tulizo nazo.
Kwa hiyo na sasa hivi ni zaidi ya 4,000.
Zaidi ya 4000. 2000 ni za ziada.
2,000 ya ziada.
Ziada, okay.
Lakini matumizi ya kawaida yanaweza kuwa kwenye 2,000 na kitu hivi. Kwa hiyo utagundua kwamba tuna umeme mwingi kuliko mahitaji, lakini faida ya kuwa na umeme unaozalisha mwenyewe maana yake ni kwamba hata gharama za uzalishaji lazima zitapungua. Na zikishapungua itawasaidia kwamba ukilinganisha zaidi baadhi ya mataifa yanayotuzunguka hapa karibu yanategemea umeme kutoka maeneo mengine, sio kuzalisha wao moja kwa moja.
Na hoja
Lakini sisi tuna vyanzo vingi, sio maji peke yake, vyanzo viko vingi na vyote ni toshelezi. Kwa hiyo Mwekezaji ataona kwamba Tanzania ni sehemu salama kwa uwekezaji kwa sababu kwanza kuna nishati ya uhakika. Lakini pili, sera yetu ya uwekezaji na sheria yetu ya uwekezaji bado inamsapoti mwekezaji yeyote kuja kuwekeza. Kwa hiyo Mtanzania wa kawaida atakachonufaika ni kwamba kwanza tunafahamu kwamba moja kati ya malengo ya dira ya 2050 ni kuhakikisha kwamba tunafikia uchumi wa dola trilioni 1. Kwa hiyo kuleta mradi huu na kufungua uanze kazi ni kulenga shabaha ya 2050 ya dira ya taifa ya maendeleo. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba Watanzania tunapaswa kutumia fursa zilizopo kwa sababu kutakuwa na nishati toshelezi. Tunapozungumzia nishati inagusa maeneo ya mtu mmoja mmoja na maeneo ya taifa kwa ujumla.
Wakati tunazungumza hapa asubuhi kwenye Wino Mzito, tukawa tunajaribu kuilainisha ili mtu aelewe. Matarajio ya watu ni kuona gharama ya umeme ikishuka, matarajio ni kuona hawasikii tena umeme umekatika. Ni sahihi kutarajia hivyo?
Ni sahihi kutarajia hivyo kwa sababu unapokuwa una nishati toshelezi lakini pia unakuwa na nishati mbadala, maana yake ni kwamba jambo la gharama za umeme linakuwa ni la kawaida. Kwa hiyo kila mtu anaweza kumudu. Kwa hiyo tunategemea kabla ya kuanza kuuza umeme nje ya nchi ni lazima, kwa sababu tuna umeme ambao ni toshelezi, kwa hiyo watu wenyewe waweze kunufaika, Watanzania wenyewe. Lakini pili, tunayo dira 2050 ambayo imeeleza kwamba ni lazima tuwe na viwanda vinavyoongeza thamani ya bidhaa katika nchi yetu, na viwanda vinategemea nishati. Na huko nyuma tuliona umeme ulikuwa katika baadhi ya maeneo kutokana na kutokuwa na nishati toshelezi, lakini sasa hivi ni kimsingi Watanzania wanategemea kuona kwamba hakutokuwa na kukatika kwa umeme, mgao wa umeme. Kwa sababu gani? Kwa sababu tutakuwa na nishati ambayo ni toshelezi na jumuishi kwa watu wote. Yeah.
Tuangazie kwenye sekta, kwenye ile kundi kubwa la vijana ambao kwa sasa ndo wanategemea ukuaji mkubwa sana wa teknolojia na vitu kama hivyo. Tuzungumzie katika ubunifu. Inakwenda kusaidia kwa namna gani kuwa na umeme wa uhakika?
Unapoongelea ubunifu kwa vijana, kimsingi ni kuangalia uchumi wa kidijiti. Kuigeuza teknolojia kuwa fursa ya biashara itakao kunufaisha wewe na wenzako. Na tufahamu tunavyoongea sasa hivi, kwa mujibu wa takwimu ya nguvu kazi ya taifa inasema zaidi ya 59% ya vijana wako kwenye sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo sasa kitakachotokea kwanza ni kuwarasimisha hawa vijana. Lakini pili ni kuwasaidia sasa kupitia teknolojia watengeneza maudhui, wanaotumia media mitandao, wale ambao wana viwanda vidogo, wale ambao ni wawekezaji wadogo, wako vijana ambao wanafanya welding, wako watu ambao wanatumia tehama kama sehemu ya biashara. Kwa hiyo hatutaona mgao wa umeme kwa sababu umeme unapokatika dakika 10 tu kwenye swala la tehama ni hasara mara mbili. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba tunakwenda kuona mtiririko wa umeme na nishati unaofaa, unaojumuisha Watanzania wote na hatimaye kufikia ile mategemeo ya Dira ya Taifa 2050 ambayo itakuwa na uchumi jumuishi himilivu kwa watu wote.
Viwandani huku ambako ndiko matumizi makubwa yalipo ya nishati.
Makubwa ya nishati Ndio.
Na utakumbuka moja kati ya changamoto kubwa hata wenye viwanda wamekuwa wakilalamika pia kwamba wakati mwingine inabidi tupunguze mpaka uzalishaji wa bidhaa ambazo tunakuwa nazo kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tuna umeme wa kutosha. Lakini tu mbali na kutokuwa na umeme wa kutosha, gharama ya umeme inakuwa kubwa. Wenye viwanda wanakwenda kunufaika kwa namna gani? Na tutarajie pia ongezeko la uzalishaji wa bidhaa katika viwanda vilivyopo hapa nchini?
Miaka michache iliyopita nyuma, tuliwahi kuona kwamba baadhi ya makampuni yakizima mashine za viwanda kwa sababu ya kukosekana kwa umeme. Na unapokosa umeme ni lazima utafute nishati mbadala ambayo ni mafuta au ni gesi au ni nishati ya jua. Sasa mara nyingi nishati mbadala inakuwa ni ya gharama kuliko nishati ya kawaida. Sasa tunavyoongea sasa, maana yake ni kwamba unapokuwa na nishati toshelezi, Nishati jumuishi. Nikasema tunapozungumzia mapinduzi ya viwanda tunaanza na mapinduzi ya nishati. Kwa hiyo kimsingi, kujibu swali la msingi ni kwamba ni kweli kwanza tutegemee kuona gharama za uzalishaji zikipungua, lakini tutegemee kuona kwamba kukiwa na umeme wa uhakika na nishati ya uhakika ili kusaidia viwanda kuendelea kuzalisha mali, lakini kuendelea kuwahudumia Watanzania. Yeah.
Unajua Mtei, kuna mtu mmoja jana wakati nazungumza naye aliniambia kwamba sawa tuna umeme wa kutosha na akiba hiyo iliyopo, na kama hivi Zambia, DRC na wanaotaka umeme kutoka Tanzania.
Tanzania.
Mimi kwamba katika mataifa wenzetu huko hawana akiba ya kutosha kama ambavyo sisi leo hii tunayo.
Sisi tunayo.
Ukizungumzia mradi huu ni kwa Afrika ni nchi ya tatu, Nchi ya tatu ambayo inamiliki mradi mkubwa kama huu. Je, hautakatika kabisa?
Unapozungumzia, unajua kukatika kwa umeme inatokana na kutokuwa na nishati toshelezi. Ndio tafsiri yake. Sasa ili iweze kuwasaidia watu wote ni lazima mitambo iwake maeneo fulani, alafu baadaye ipumzike iwake mitambo maeneo mengine. Tunavyoongea sasa hivi umeona kuna mitambo zaidi ya 9 ambayo imeshazinduliwa na kuanza kazi. Matokeo yake ni kwamba tutakuwa na umeme sio tu wa uhakika, lakini wa nafuu zaidi. Lakini ni fahari kuwa na taifa ambalo lina nishati ambayo inaweza ikauza nishati katika mataifa mengine. Ni fahari sana katika taifa. Kwa sasa ni sisi kuamua tunamuuzia nani na kwa bei ipi na kwa sababu zipi. Lakini kabla ya kuanza kuwauzia watu lazima tukubali watu wetu ni lazima wanufaike moja kwa moja na umeme wenyewe ambao unazalishwa katika nchi yao. Yeah.
Mambo gani ambayo tukiyaona kwa miaka, tujipe miaka 5 au 3, tukiyaona tunasema yes, tumeanza kunufaika na uwepo wa hili bwawa?
Kwanza nimezungumza mambo ya viwanda. Tunategemea kuona viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa vikianzishwa na Watanzania wenyewe. Lakini tulizungumza hapa tukaona kwamba kumekuwa na tax holiday kwa watu ambao ni business, ni watu ambao ni business wanaoanzisha biashara. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba kwa sababu kutakuwa na msamaha wa kodi wa mwaka mmoja na mamlaka zinazosimamia ufunguzi wa makampuni zimepunguza vigezo. Kwa hiyo tunategemea kuona vijana wengi wakitumia kama fursa. Na Mheshimiwa Rais wakati anafungua bwawa alisema watu wengi wamekuwa wakisema kwamba hii ni white elephant.
Ndio.
Kwamba ni kitu ambacho tu hakina maana. Mtakumbuka wakati tunaanza mradi huu tulipigwa vita sana duniani.
Hakina faida.
Zikaja sababu nyingi ambazo zingine hazina msingi kwamba tunakwenda kuharibu mazingira, kuharibu mambo ya kimsingi. Lakini tafsiri yake ni nini? Tafsiri ni kwamba mradi wa Bwawa la Mwalimu Nyerere ulikuwa ni tishio kwa mataifa yanayozunguka Tanzania na mataifa ambayo yanategemea Tanzania ikaombe msaada kwao. Kwa hiyo tunavyoongea sasa hivi tunapokuwa na mradi huu tunategemea nini? Kujibu swali la msingi, kwanza tuone vijana na jamii ya Kitanzania ikitumia fursa ya kuwepo kwa umeme toshelezi katika nchi yao. Lakini pili, tunategemea tuone mamlaka zikisimamia kwa muktadha ambao unaisaidia jamii na kuona kabisa kwamba nishati ni jambo ambalo tunaona kabisa linapatikana kwa hakika katika nchi, na tumesema wazi kwamba sisi tutakuwa na megawatts za akiba ambazo tunaweza kuamua nani tumuuzie nani tusimuuzie. Kwa hiyo tunategemea tuone kwamba kwa miaka 5 ijayo taifa likipiga hatua sana katika ukuaji wa uchumi ambao ni jumuishi na himilivu, lakini taifa likiendelea kuifikia dira ya taifa 2050 ambayo inasema kimsingi Mtanzania mmoja ifikapo 2050 ni lazima na dola 7,000, lakini kufikia uchumi wa dola trilioni 1. Yote haya ni yanayofanyika ni misingi ama shabaha ya kuweza kuitafasiri dira ya taifa ya maendeleo 2050.
Magela alikuuliza kuhusiana na vijana kabla hujaenda huko, kuhusiana na vijana namna gani wananufaika nalo. Umezungumza vitu vingi kuhusu viwanda, uwekezaji. Hilo ni jukumu la mtu sasa binafsi aanze kutazama wapi ajiweke. Unafikiri vijana tunalifikiri hilo, tunaliona hilo, tunaanza kujiandaa mapema kwa sababu tutakuja kuwa na moyo mwingi hapa. Afu tupo nyumbani tunasema hatuna michongo, wakati umeshasema kwamba ni muda wa kuanza kutafuta sehemu za kujiweka.
Nadhani vijana wamekwisha liona hilo, na nimekuwa pia nikizungumza na baadhi ya vijana wamepokea kwa mtazamo chanya ile tafsiri na hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa juzi. Lakini vijana wengi wako tayari kuchangamkia fursa. Kwa hiyo kwa kujibu swali la msingi ni kwamba vijana wao wanaiona fursa ya nishati kama ni kitu ambacho kinakwenda kuwanufaisha wao zaidi, na ukizingatia wao ndio wengi. Na hata umeme unapokatika, kimsingi kundi linaloathirika kwa ukubwa ni vijana, kwa sababu liko kundi ambalo ili lipate mkate wa kila siku linategemea maudhui mtandao. Lipo kundi ambalo lina online media, liko kundi ambalo lina ofisi ambayo nishati yake ambao uendeshaji wake unategemea nishati ya umeme. Kwa hiyo tunapozungumza hapa ni kwamba tutakuwa na umeme ambao ni wa uhakika, lakini kama nilivyosema awali, umeme ambao unafungua fursa za uwekezaji na viwanda, lakini umeme ambao tunaweza kuyauzia mataifa mengine ambao ni fahari kwa Tanzania.
Jamii yetu bado unadhani inauelewa kuhusiana na namna ya kutunza miundombinu? Nikizungumza kwa tafsiri ya kwamba tunategemea bwawa liingize maji. Katika kuingiza maji kuna wananchi ambao wanafanya shughuli za uzalishaji katika maeneo ambayo viko vyanzo vya maji. Na ni moja kati ya mpango ambao hata serikali imekuwa ikizungumza sana kwamba wananchi waache kufanya shughuli za uzalishaji katika maeneo haya ambayo kuna kwenye vyanzo vya maji. Kuna watu wanafyatua tofali, kuna watu wanafanya kilimo. Jamii unadhani ina uelewa wa kutosha kwamba nini kinapaswa kufanya kwa sasa ili baadaye tusianze kushuhudia kwamba mamlaka zinatuambia maji hayaingii ya kutosha katika bwawa lile, hasa katika maeneo yale ambayo shughuli zipo?
Nadhani jamii yetu ya Kitanzania kimsingi bado inapaswa kueleweshwa. Na kueleweshwa na nani? Sio wajibu wa serikali kuelewesha. Ni wajibu wa kila Mtanzania mwenye uelewa juu ya mambo fulani. Mfano, tumeona kwamba tutakapokuwa na umeme huu wa uhakika, hata watu wanaotumia nishati ya kuni na mkaa wanaweza wakaamua kutumia nishati ya umeme na badala yake kuacha vyanzo vingine vya maji ama vyanzo vingine vya uoto wa asili viendelee kuweza kutunzwa. Kwa hiyo nadhani ni jukumu la kuendelea kuisaidia jamii kufahamu kwamba miradi kama hii inajengwa kwa manufaa yao, lakini pia imejengwa kwa fedha zao. Kwa hiyo ni wajibu wao wa dhati kuitunza hata bila kuambiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo nadhani tunapaswa kuendelea kuisaidia jamii yote kwa ujumla kuwa na uelewa mpana wa mambo yanayohusu miradi ya kimkakati na miradi ya kitaifa ambayo imetumia fedha nyingi, ambayo kimsingi imefanyika hivyo kwa maslahi ya wananchi wenyewe. Kwa hiyo na nimezungumza hapa maeneo ya Ikwiriri, maeneo ya Mkora na maeneo ya Mtanza yenyewe yatanufaika moja kwa moja kwa sababu kutakuwa na mtiririko wa maji unaofaa utakaoepusha mafuriko kama ilivyokuwa huko nyuma. Lakini tumesema kwamba watu wanaweza kutumia bwawa kama fursa ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo utagundua kwamba mradi huu unakwenda zaidi ya uzalishaji wa umeme, una fursa nyingine zinazojitokeza nje ya uzalishaji wa umeme toshelezi. Kwa sasa ni wajibu wa Mtanzania kuiona fursa na kuitumia. Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema tutumie bwawa hili na uzinduzi huu kama fursa kuweza kulikuza taifa letu.
Azam TV kimewaka, soko ni moko cha juu zaidi. Niwakumbushe kwamba kimewaka kweli kweli, kwa sababu kupitia kampeni hii tunaendelea kuwapa wateja wetu nafuu mkubwa wa vifurushi vya Azam TV pamoja na urahisi wa malipo kupitia Azam Pesa, ambayo hii ni njia rahisi na salama na yenye uhakika. Pata burudani mbalimbali za Azam TV kama vile michezo, tamthilia kali, habari na katuni za watoto. Lakini pia ukilipia kifurushi cha shilingi 28,000 unapata kifurushi cha juu zaidi cha shilingi 35,000. Umekisikia vizuri kabisa, unapanda daraja bila kuongeza gharama yoyote. Sasa unayo nafasi ya kulipia zaidi, pia itakuwepo kwa ajili yako. Endelea kutufuatilia na kutuandikia maoni kwa ajili ya wewe kuendelea kuwa na sisi pamoja. Maswali sasa yamekuwa mengi. Mtu anauliza hapa, kwani sasa tegemee itashuka umeme kwa unit?
Unajua
Kwamba kushuka bei ndo yayo.
nilikuwa namuuliza Nathan hapa kuhusiana na changamoto ya uharibifu wa miundombinu hasa katika masuala ya uzalishaji kwenye vyanzo vya maji.
Yes, Mheshimiwa Rais wakati akiwa makamu rais aliagiza kwamba shughuli zozote ambazo Mheshimiwa Rais wa sasa wakati akiwa makamu rais kipindi cha serikali ya awamu ya tano aliagiza kwamba tuendelee kutunza vyanzo vya maji na shughuli zozote ambazo zinafanyika katika vyanzo vya maji zisitishwe, kwamba watu sasa waondoke katika hivyo vyanzo na ndio wakafanya shughuli sehemu nyingine. Ukipiga story na kundi kubwa la vijana ambao wanafanya shughuli hizi za kilimo, wanakuambia imekuwa ni njia rahisi wao kwao kufanya shughuli za kilimo katika vyanzo vya maji kwa sababu ya upatikanaji, lakini pia bei ghali ya vifaa vya kisasa vya kilimo ambao vinaweza vikawasaidia kwenda katika sehemu nyingine ambapo hakuna vyanzo vya maji na wakafanya shughuli zao za kilimo vizuri. Huku wanafanya kwa sababu wana uwezo wa kuchepusha maji na wakafanya shughuli zao za kilimo kama kawaida. Hapa Wizara ya Kilimo inabidi ifanye nini ili kulitizama ili kundi la vijana ambao sasa wanafanya kilimo cha umwagiliaji, ambao si wote ambao wanachepusha maji katika vyanzo vya maji. Lakini huyu kijana anataka kufanya kilimo cha umwagiliaji, anataka kutumia mbinu za kisasa, anataka kutumia mashine za kisasa, lakini gharama ya upatikanaji wa vifaa imekuwa shida, na ndio maana unakuta kundi kubwa linakimbilia katika vyanzo hivyo vya maji. Wizara hapa inapaswa kufanya nini?
Nadhani kimsingi, kwanza kwa faida ya wasikilizaji wetu ni kwamba moja kati ya sekta ambazo ni kipaumbele katika nchi hii ni sekta ya kilimo.
Ndio.
Na ndio Wizara ya Kilimo ndio wizara pekee ambayo upatikanaji wake wa mikopo ni mwepesi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tunavyoongea sasa hivi vifaa vya kilimo vyote na nyenzo zote, kwa sababu kinachowafanya vijana labda wajiweke karibu na mazingira ya vyanzo vya maji ama vyanzo vya nishati ni kwa sababu ya kukosa nyenzo, lazima tukubali. Sasa shida hapa ni taarifa kwa vijana. Tunavyoongea sasa hivi Wizara ya Kilimo tayari imetoa tangazo la mkopo awamu ya pili, na Wizara ya Kilimo ndiyo inayopewa kipaumbele zaidi na fedha nyingi zaidi kuwasaidia vijana. Hiyo moja. Lakini pili, hata bidhaa zinazoingia ndani ya nchi zimeondolewa kodi kwa sababu ya kuweza kuhamasisha kilimo ili watu waweze kuipa kilimo kipaumbele. Kwa hiyo na tatu ni kwamba yako mataasisi, iko Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo ni kwa ajili ya wakulima pekee na haina masharti. Yako mataasisi ambayo ukiweza kuweka proposal za kilimo unaweza kupewa fedha. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba watu wanaoshughulika na mambo yanayohusu kilimo wako sehemu nyingine na wakulima wako sehemu nyingine. Kwa hawa watu wawili wanapaswa kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja ili kuweza kuisaidia sekta ya kilimo iweze kupanda hadhi yake. Lakini bado kuna kundi kubwa linaamini kwamba kilimo sio jambo sahihi, linaamini kilimo ni kushika jembe la mkono, wakati tafsiri halisi ya kilimo ni kuongeza thamani kwenye mnyororo wa kilimo kuanzia shambani mpaka sokoni. Kwa hiyo ni wajibu, mimi kila siku nasema, kwanza Wizara ya Maendeleo ya Vijana ina wajibu wa kuwasaidia vijana kuelewa fursa nazo ambazo zinaizunguka Wizara ya Kilimo na sekta ya kilimo na kuambia kwamba ni sekta ya kipaumbele. Hiyo itasaidia vijana wengi kwanza kuacha kubeti, waende kwenye maeneo ambayo wanaweza kunufaika moja kwa moja, kwa sababu kilimo hakidanganyi, hasa kilimo cha kisasa hakidanganyi. Lakini bado kundi kubwa halijaelewa. Lakini pili ni kuwasaidia wakulima ambao wanahitaji kupata hizi nyenzo ili waweze kuzipata kwa haraka bila urasimu, kuweza kupata taarifa sahihi kwa muda sahihi. Kwa sasa huo ni wajibu wa kuweza kuwasaidia wa vijana na Watanzania kwa ujumla ili sasa waweze kunufaika moja kwa moja. Ninavyozungumza, kama nilivyosema awali hapa, sekta ya kilimo ni moja kati ya sekta za kipaumbele sana katika nchi yetu, lakini bado watu hawajaweza kufahamu. Kwa kujibu swali la msingi, kinachosaidia kinachotokea hapo ni kwamba vijana wanakosa nyenzo, ndio maana wanazunguka maeneo yanayohusiana na mambo ya miradi, lakini wakipata nyenzo ni lazima watapisha, na wakiendelea kufanya vile vyanzo vitapotea.
Miradi kama hiyo.
Vikipotea itakuwa ni hasara kwa taifa na ni hasara kwa wao wenyewe.
Tumejifunza jambo gani kwenye tangu mradi huu umeanza kujengwa mpaka Umezinduliwa juzi, kukamilika kwake kama taifa tumeondoka na somo gani?
Kwanza tumeondoka na somo kwamba Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe, lakini pili, tusisikilize maneno ya washindani wetu, hasa washindani wa kiuchumi. Lakini tatu, somo tulilopata ni kwamba kumbe Tanzania kama inaweza kuwa na nishati toshelezi hata ya kuweza kuwa na akiba ya kuuza nishati kwa mataifa mengine, maana yake tunakwenda kupiga hatua kwa kuwa na mambo ambayo wanajitegemea katika mambo mengi sana. Na tunapoongea sasa hivi tumeona hapa hata bajeti ya mwaka 2026/27 imeeleza wazi kwamba zaidi ya 70% inatokana na fedha za ndani. Kwa hiyo utagundua kwamba somo la msingi ni kwamba kwanza Tanzania imefika hatua ya kwanza kusimama kwa miguu yake yenyewe, lakini ni taifa ambalo halisikilizi kelele za nje wala kelele za washindani wetu wa kiuchumi, lakini ni taifa ambalo linafanya miradi hii kwa maslahi mapana ya wananchi kuweza kuboresha maisha ya wananchi, kwa sababu sheria yetu inaeleza katika ibara ya 8 katiba yetu kwamba shabaha ya kuu ya serikali ni kusimamia ustawi wa wananchi, ni pamoja na kufungua miradi ambayo kwa upana wake inakwenda kunufaisha wananchi wenyewe.
Mradi huu unatuweka wapi kwenye nafasi ya Tanzania kiuchumi Afrika ukiutazama?
Tumeona ni wazi kwamba uchumi wetu umekuwa kwa 6%. Tunategemea kuona kwamba uchumi ukue zaidi ya hapo. Kwa sababu kama tunavyozungumza nishati ndio uti mgongo wa uchumi katika taifa. Ndio natafasiri hali ya uchumi wa nchi, kwa sababu vitu vyote asilimia kubwa vinategemea nishati ili iweze kuwepo. Kwa unapokuwa na nishati ambayo ni toshelezi, tafsiri yake ni kwamba imefungua milango mingi zaidi ya uwekezaji, imefungua milango mingi zaidi ya kuwa na huduma kwa jamii, imefungua milango mingi sana ya kutumia teknolojia kama sehemu ya uwekezaji na sehemu ya biashara.
Ninasikia mzungumzaji anaongelea unafuu wa bei, nilitegemea pia aseme kuwa umeme kwa kila Mtanzania apate bure, maana analipa kodi. Mtanzania asiseme kwamba mitambo inahudumiwa. Anazungumza ubure. Tutafika huko.
Sasa ubure ni mapema kwa sababu mbali na kwamba miradi hii imejengwa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania, lakini lazima pia tufahamu shirika kama TANESCO linajiendesha kwa sasa.
Ila mtu akisikia Maseke, mtu akisikia tuna ziada ya 2100 anafikiria, anasema jamani, tumwagiwe tu hapa tuondoke.
Kwa hiyo tukifikia megawatt 8,000 2030, tukifikia megawatt 8,000 ambayo ndio shabaha yetu, tunaweza tukaanza kujadili sasa jambo la kuwa kwa nishati ya umeme ambayo haina gharama.
Ubure.
Lakini hata tukipunguziwa gharama pia wananchi wanaweza kunufaika. Na mimi nasema kwa sasa tusianze kuwaza ubure, tuwaze fursa zinazotokana na kuwepo kwa nishati toshelezi.
Asante bwana, anaitwa Andrew. Anasema ni mbunge mtarajiwa wa Mtera. Ila yupo Tegeta Mivumoni. Haya, asante kwa ujumbe wako na ujumbe wako wa ubure. Ni kipimo tosha kwamba Tanzania tunajiweza kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati. Inaweza ikatupa kama CV mpya.
Moja kati ya vipimo tulivyonavyo, kwanza ni upanuzi wa bandari. Umedhihirisha kwamba Tanzania inajiweza katika kusimamia miradi yake ya kimkakati. Lakini pili ni mradi wa SGR. Lakini tatu ni mradi wa Bwawa la Mwalimu Nyerere tunapoongea sasa hivi. Lakini nne ni shirika letu la ndege. Tunapoongea sasa hivi shirika la ndege linajilipa fedha zenyewe, linajiendesha lenyewe kwa tunapoongea sasa hivi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hii ni tafsiri kwamba Tanzania inaposimamia miradi ya kimkakati lazima ikamilishe, licha ya kuangalia kwamba ni nani anatuunga mkono, ni nani anatupinga. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais amesema baadhi ya watu walikuwa wakisema hii ni white elephant, maana yake ni kitu ambacho hakiwezi kuwa na tija. Lakini matokeo yake baada ya mradi kuzinduliwa kila mtu amekuja kuanza kutupongeza. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Tanzania ni nchi ambayo inapoamua kuwekeza katika miradi yake ya kimkakati, haiangalii nani anatupinga, nani anatukebei, ama nani ambaye ni mshindani wetu wa kiuchumi hatuungi mkono.
Unajua, tumekuwa tukitekeleza miradi mingi kama ambavyo anasema. Tuna SGR, tuna shirika ndege na mengine yote. Lakini mimi Turning point ya kwangu ya mwisho huwa inakuwa kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hatutaraji kukuta madudu kwenye mradi. Hata wewe bila shaka.
Nadhani tuwape muda wafanye kazi na ndio mategemeo yetu.
Ndio kila mtu anatamani.
Na ndio mategemeo, na ndio hata mategemeo ya Mheshimiwa Rais. Hajaomba kura ili rasilimali za taifa zichezewe. Na nadhani sikufanya hivyo sio kuitendea haki taifa, ni kulihujumu taifa. Na mimi nategemea kama wewe kwamba kinapofika kipindi cha ukaguzi basi komenti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ziwe chanya zaidi.
zisiwe hasi,
Ili sasa, kwa sababu gani? Kwa sababu zinapokuwa na mtazamo hasi zinaweza kubadili hata mtazamo wa jamii kuhusiana na taasisi husika.
Okay.
Sasa hapo ni kumfanya Mheshimiwa Rais kuto kumtendea haki, kwa sababu hawezi akafanya kila kitu, hana mikono 1000. Kwa hiyo watu walioko maeneo ya chini wamsaidie kutimiza shabaha na maono yake, kuyatafsiri katika mazingira ambayo yananufaisha Tanzania wote.
Bwana Nathan, sisi tunakushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Kwa hoja zako za msingi kabisa.
Asante sana.
Sisi pia tunapongezana kama Watanzania kwa kuwa na mradi huu.
Asante sana.
Tukute umeme siku moja uwe bure bana. Tupate mambo ya bure hapa. Kila mtu nimeona jumbe nyingi huko ni za bure.
Asante sana.
Inawezekana Tanzania wanatamani umeme wa bure.
Tutafika huko. Nasema baada ya 2030 megawatt 8000 zi tutaanza kujadili jambo la ubure.
Bwana, news update inafuata hapa, tukirudi ni kibiashara zaidi.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
East Africa Radio.
Kwa haraka, kwa sababu mifumo ya wanawake imerahisishwa sana ya namna ya wao kupata pesa. Mwanamke akienda mahali milango inafunguka haraka, anapita, huyu ni mama, huyu ni mwanamke. Lakini sisi wanaume njia yetu imewekwa miba mingi sana. Njia yetu imeweka miba mingi sana. Sasa shida inakuja kwamba mwanamke anapopata yale mafanikio anashindwa kurudi huko.
Kwa kutoa mafunzo kwa watumishi wa afya katika hospitali ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma kuhusu namna ya kumpokea na kumhudumia mgonjwa au mhisiwa wa ugonjwa huo. Mafunzo hayo yameendeshwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI na wadau wa afya, huku wizara ikisisitiza kuwa kwa sasa hakuna mgonjwa wala mhisiwa wa Ebola mkoani Kigoma.
Niseme Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI iliona haja ya kuweza kuendelea kuimarisha mikoa lakini pia na halmashauri ndani ya kila halmashauri katika swala zima la kuwa na utayari dhidi ya magonjwa hatarishi ya pia ya milipuko ikiwemo ugonjwa huu wa Ebola. Ugonjwa huu umekuwa sasa ni tishio katika nchi za jirani ikiwemo DRC. Kutokana na ugonjwa huu kuwa na katika nchi za jirani, hivyo kuna haja sisi kuwa katika hali ya utayari na kujiandaa na kuandaa watoa huduma wetu na wataalamu.
Serikali imesema inalifanyia kazi ombi la kupunguza bei ya umeme kufuatia kuanza rasmi kwa uzalishaji wa bwawa la Julius Nyerere JNHPP lenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema uwezekano wa kushusha bei upo kwa kuwa JNHPP ni mali ya Watanzania. Hata hivyo, mchakato huo unahitaji ushirikishwaji wa wadau kupitia mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA.
Najua wote jana tulikuwa na macho yetu katika mradi wetu mkubwa wa kitaifa wa uzinduzi wa bwawa letu la Julius Nyerere, bwawa la kuzalisha umeme megawati 2115. Sasa unajua baada ya uzinduzi jana kumekuwa na maswali mengi ya watu. Sasa bei ya umeme itashuka, itashuka. Kwanza nataka niwahakikishie Watanzania, umeme ni wetu, bwawa ni letu na tunatamba nalo. Siku tukiamua kushusha bei ya umeme tutashusha. Lakini kwa sasa hivi jambo hili halijafanyika. Ni jambo ambalo linahitaji ushirikishwaji wa wadau wote, na kupitia EWURA viwango vinaweza kurekebishwa kadiri tutakavyoona inafaa. Lakini kwa sasa hivi tunavyo viwango ambavyo havijabadilishwa kwa takriban miaka 10 iliyopita.
Na mkuu wa wilaya ya Chake Chake Zuhura Mgeni Othman ameagiza uchunguzi kuhusu madai ya nyumba moja iliyopo Chanja Mjawiri, Pemba kutumika kwa biashara ya ngono baada ya kufanya ukaguzi na kubaini viashiria vinavyodaiwa kuhusishwa na shughuli hiyo. Zuhura amesema hali hiyo inatia wasiwasi kutokana na madai kuwa nyumba hiyo hutembelewa na vijana na watoto, Huku akisisitiza kuwa serikali haitovumilia vitendo vinavyokiuka maadili na usalama wa jamii.
Ulikuwa unakaa, nasikia unakaa huko, umefukuzwa kwa tabia yako. Umekuja kipapo huko ulikuwa unakaa, umekuja kuhamia huko. Kila unapoenda wewe mwanamke wewe unafukuzwa kwa tabia yako ya kujiuza.
Mimi kule nimetoka kweli, lakini kule sijatoka kwa hivyo.
Taarifa tunazo, umetoka huko kwa ajili ya kujiuza. Kazi yako kujiuza.
Hebu tuambie unatokea maeneo gani wewe?
Nataka ujielezee vizuri, kusema unaweza. Anakaa hapa.
Unatoka maeneo gani?
Niko tu Manyara.
Hapa Pemba upotoka kipindi gani hasa?
Mwaka juzi.
Tunasikia uko hapa kwa ajili ya biashara ya kujiuza. Hebu tuambie ukweli wake ukoje? Hamna vipi sasa?
Hamna, sifanyi kazi nyingine.
Mwisho wa News Update kutoka hapa EastAfricaRadio. Mimi ni Rabia Meni Show.
News Update.
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Wewe ni mwanamke, unaweza kuwa na elimu, unaweza kuwa na degree zako, unaweza kuwa na pesa zako, unaweza kuwa na cheo chako, lakini unaporudi nyumbani wewe ni mama, wewe ni mwanamke, unatakiwa.